Tukiangazia vidokezo vinginevyo ni kwamba wafanyabiashara wa vyuma vikuu kumradhi 500 katika kaunti ya Bungoma wanamtaka Rais Uhuru Kenyatta kuwaruhusu kuendelea na biashara yao, wakisema wanapitia wakati mgumu kukidhi mahitaji ya familia zao.
Na wafanyabiashara hao wanasema kwamba tangu kupigwa marufuku kwa biashara ya vyuma vikuukuu nchini, wanaotegemea biashara hiyo wamesalia bila mapato.
Sasa wanalalamikia masaibu yao kutokana na ukosefu wa mapato waliokuwa wakitegemea.
Na badala yake wanamtaka Rais Uhuru Kenyatta kubuni mbinu za kupambana na wanaotekeleza wizi na kufanya biashara hiyo kinyume cha sheria badala ya kutoa maamuzi yanayowaathiri wasio na hatia.
Njaa imekuwa kwa mafamilia, mabishano imekuwa kwa mafamilia juu hata bibi wameshindwa hata kuvumilia juu ya shida ya kukosa pesa. Watoto wameshindwa kusoma, wengine wameumizwa kama ni mapikipiki wanachukua kwa loan, wameshindwa kulipa, marenti wameshindwa kulipa. Hata sisi marenti zingine juu maduka zingine tumekoboa, landlord wanashida wakipiga simu kila siku. Hatushukui juu na shida utalipa na nini?
Hata kama wanasema watu wa scrap ni wezi, sio wote wezi. Tunaomba rais wetu atuangalie wote, hata kama ni mwizi anaiba, wangeshika mwizi mwenyewe ama upande ile iliathirika. Mimi naomba Mr. Uhuru Kenyatta angeangalia pale penye watu waliiba ama wezi ilifanyika, na angeshika hao upande wa kwao, asimamishe upande huo, na huku kwetu angetuachia tungeendelea. Angetumia ile system kama yenye ilikuwa ya corona, vile alikuwa anafunga wakati wa corona, angetumia system kama hiyo, sisi pia tungeridhika.
Kwa sababu sasa imefanyika namna hiyo, tumeamua kama kikundi tumesimama hapa siku ya leo tukiomba serikali yetu iweze kutufungulia ili mikakati ile wataweka tuweze kufuata, na kwa sababu tumeungana kama kaunti mzima ya Bungoma, nikiwa mwenyekiti, nimeomba serikali itusaidie, itufungulie kazi kama vile itaweza.